It's Platinums.
It's two kids, baby.
Zombie, you know we gotta do this here. Now, show me your quarantine. Quarantine. Okay. Quarantine moves, yes, quarantine. Now, what's your quarantine? Quarantine. Okay.
Oya oya.
Quarantine moves, yes, quarantine.
Mwanangu, mimi nataka nikuulize swali.
Niulize.
Yaani kimfano tu, yani wewe unakuwa rais katika hii Tanzania, je, utafanya kitu gani hasa kikubwa?
Rais inakuwa mie?
Kwa mfano kwa rais.
Ndio shachaguliwa, nishakuwa rais. Kwanza mimi jambo la moja la ziada nitaangalia sekta ya kilimo, kwa sababu sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta ambazo zinazoweza kutupatia nini faida na ajira, kama ilivyokuwa sekta ya utalii.
Ndio.
Nitaangalia bei ya mchele inauzwa shilingi ngapi Mapembe, kilo shilingi 1500, sio?
Kilo 1500.
Nitaangalia na bei ya sembe inauzwa shilingi ngapi, 1500.
1500 hiyo naona.
Nitatofautisha bei ya sembe na ya mchele, maanake bei mbalimbali. Sembe nitauza kilo 200.
Wewe kidogo na nyota ya kuwa rais.
Jamaliza hapo, mchele nitauza kilo shilingi 15,000. Mapembe huo. Au hujauliza Jasmine, hujauliza nini hapo? Manake lengo kwamba watu wasile mchele wa kawaida, tule sisi tu watu mwenye pesa zetu ndio tunakula masuala ya michele. Somali, si utalipa kura yako?
Wewe, Nyande wewe, kura. Stoi. Alafu kwanza sikiliza.
Mimi rais go.
Mimi nimekwambia kimfano. Yaani sio rais kimfano tu. Ufai kuwa rais.
Kwa pili usiniamshe, nilikuwa naota hapa niko na Rihanna tena endeleza ndoto zangu.